Uko Nairobi kwa sasa. Nilitaka kujua kuhusiana na DRC. Imekuwa nchi ambayo kumekuwa na mapigano sana katika maeneo hususan maeneo ya mashariki mwa Kongo. Wanawake wanaathirika vipi wakati kunakuwa na vita katika sehemu kama hizo?
Mimi kwanza nashukuru tena kunikaribisha katika studio zenu, sababu ile wakati ingine nilikuja mkanikaribisha, na tena leo mkaniita tena nimekuja.
Naam.
Na washukuru watu wa KTN.
Sisi ni watu wazuri, sio?
Nyinyi ni watu wazuri.
Tutakaribisha tena. Naam. Naam.
Sasa kama vile tulivyosema awali, wakati wa vita wamama na watoto wanaathirika zaidi kuliko wanaume, ikaleta mjadala mrefu. Hiyo ni ukweli. Kule mashariki mwa DRC huko ndio kwenye nimezaliwa, wamama tuna changamoto huko. Wamama wako na changamoto ngumu ngumu ngumu, yaani unapata mahali kwingine mtu anachoka, unakaa kwa nyumba unalia, unajinyamazisha peke yako, hauna mtu wa kukunyamazisha.
Na wanaume wanafanyaje wakati unalia?
Unajua wakati wa vita, sijui wanaume huwa mnafikiria kitu gani, sijui mnakuanga uoga zaidi ama ni shida gani? Sababu vita zikizuka saa hii, nyinyi wote mnaweza kimbia hapa na mtuache hapa sisi wawili tumekaa. Sasa unashindwa, sisi tunabakia tukichunga ama tukikusanya. Unajua lazima mtoto fulani ako wapi, huyu amekula, huyu hajakula. Na saa hiyo wewe umesharuka umeenda kitambo, uende useme he, na sijaleta bibi yangu amebakia. Hizo ni changamoto zenye zinakuwa wakati wa vita. Wamama tunaathirika zaidi na kuachwa nyuma. Wewe hauwezi toka hivi, ukisikia risasi inalia na unatoka immediately.
Naam.
Unaangalia mtoto, nitabeba aje? Unaangalia ni nini haswa kiko kwa hii nyumba, sababu nikitoka hapa nikifika mbele tu kidogo, mtoto atahitaji chakula, nitampea nini na huko si kwetu?
Naam.
Unatafuta ni nini chenye naweza chukua. Sasa wewe ukienda kwa shughuli za kutafuta, Bwana ameshatangulia.
Naam. Tutarudi kwako baadaye. Ni siasa za kanda na Nairobi wamewasha moto.